Hapo kundi che.
Asante sana Oscar Urasa. Kama ulivyotaja hilo kundi si masiara. Wadau na wafuatiliaji wa masuala ya soka duniani na hususani Afrika wanajua kundi hilo maana yake nini. Ukitaja Nkana Red Devil, watu wa mpira tunajua hizo timu ulizotaja zote za kaskazini ni moto wa kuotea mbali, na ukijua kwamba wanakwenda kwenye makundi, maana yake mindset, mentality, maandalizi kuanzia kwenye management na kila kitu kitakuwa kwenye level hiyo, kwa sababu ugumu unazidi kuongezeka kadiri wanavyokwenda juu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Namungo anahitaji kufanya kazi ya ziada licha ya ugeni wake kwenye soka la ushindani la level za juu kama hili, lakini tukubali tu kwamba ni hongera kwao, wamefanya kazi nzuri. Leo wameonekana kuelemewa muda mrefu. De Agosto wamecheza kwa mipango, wamedhamiria, second half wame maintain, lakini style ya kucheza kama imebadilika, wakawa wanaonyesha ufundi tulisi footwork tumeiona, pasi za uhakika, diagonal penetration passes, tunnel passes, wana switch mipira, wana interchange wings, na bado tukaona magoli mazuri yaliyofungwa kwa mipira ya kupiga. That means kuanzia hapo second half ndio assignment kwa Namungo, wanaingiaje kwenye hatua ya makundi. Kwako Oscar Urasa.
Na nikwambie tu msikilizaji, wako kundi D, wapo kundi D, sio kundi C.
Oscar. Oscar.
Kundi D mwalimu, wapo na Raja Club Athletic, Pyramids, Nkana pamoja na Namungo kwenye kundi hilo la D. Touchline.